Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu. Na dada yangu ana mtoto anasumbuliwa na mapepo, nile pale. Alikuwa anamsumbua sana sana sana. Lakini kwa sababu toka nilipoanza kujiunga mahali hapa, nikamtumia brochure ile unalisha nini safari yako pamoja na maji. Na yule pale
Yuko wapi dadako? Njoo huku dada. Kanisa mpigie Yesu makofi. Glory to Jesus. Karibu hapa dada, karibu hapa mbele. Ehe. Endelea kuongea sasa kwa habari ya dadako.
alivyokuwa anasumbuliwa sana na mapepo, ananipigia simu ananiambia mdogo wangu mtoto ananisumbua sana, hatulali, anazima mwezi mzima, haendi chooni, haendi chooni, afanyi nini, hali afanyi nini. Basi mimi nilivyomtumia ile brochure, nikamwambia brochure utakuwa unamwekea.
Dadako anakaa wapi?
Anakaa Iringa.
Anakaa Iringa.
Ndio.
Na wewe unakaa hapa Dar.
Mimi nakaa Kibaha.
Oh, Kibaha. Kwa hiyo ulituma brochure iende kule Iringa.
Ndio nilituma brochure iende Iringa.
Kanisa mpigie Yesu makofi. Glory to Jesus. Hallelujah. Jesus. Yesu amefika Iringa. Amekutana na wanaosumbuliwa na kuwafungua. Mpigie Yesu makofi. Glory to Jesus. Thank you Lord Jesus. Endelea dada.
Basi siku akanipigia simu, nakumbuka ilikuwa Ijumaa, ananiambia mtoto yani anasumbua, japokuwa alikuwa akitumia ile brochure kama ana mapepo yale yamempiga kipindi hicho, akimwekea brochure yanatulia, akimpa maji yanakuwa yanatulia, yanakuwa yanamsaidia, na ananiambia yanamsaidia. Nikawa basi endelea kwa maombi yako kupitia brochure na maji we unampa. Basi siku ya Ijumaa nakumbuka amenipigia simu ananiambia mtoto amezidiwa sana, anashindwa kuvuta pumzi, yani ile dude linamkaba shingoni, kwa hiyo anashindwa kuvuta pumzi. Alikuwa amechanganyikiwa, na ananiambia hivi hapa nampeleka hospitali. Nikamwambia hapana, tumia ile brochure na maji.
Mtoto ana umri gani wewe mtoto?
Ana miaka 19.
Okay, asante. Endelea.
Basi akachukua yale maji kwa muda huo akampaka. Anasema alivyompaka tu ile hali ikakata, akanavuta pumzi vizuri. Na kipindi hicho alikuwa hawezi kumwekea brochure, akimwekea brochure anaitupa, yani hataki kabisa ile brochure. Basi akamwekea brochure, alivyomwekea brochure ile madude akasimama, sasa ndo akaanza kumsumbua. Nikamwambia kama anasumbua sana chukua hizo namba za kwenye brochure, hapo chini pana namba, mpigie mtumishi. Nashukuru Mungu akampata mtumishi, akaongea naye, akamfanyia maombi. Kwa tokea siku hiyo akafunguliwa, akata brochure ile anaishika, yani yale madude yakawa hayamsumbui sana. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo, na nikafunga safari nikaenda kumchukua jana, tulikuwa safari, nashukuru Mungu tumefika salama, hajamsumbua. Na hata hivi leo tulivyokuwa tunamleta kanisani, tulivyofika maeneo ya pale karibu na Ubungo, yalimzimisha. Yani tukaona tu ghafla kazima, ukimuita haitiki, afanyi nini, kwa mpaka tunafika hapa. Alipoingia kwenye chumba cha rehema tukaona anaanza kubilingira, anasema asante Mungu.
Kanisa mpigie Yesu makofi. Glory to Jesus. Thank you Lord Jesus. Yesu aliyefanya akiwa kule nyumbani, yani ile imani ya kumtoa Iringa na kumleta mahali hapa, manake chochote ambacho kilikuwa kimesalia Yesu anakwenda kukiondoa moja kwa moja katika jina la Yesu. Glory to Jesus. Hallelujah. Ndio dadangu, ni kitu gani ambacho kimekuhimiza zaidi hata kutoka Iringa kuja huku Dar es Salaam mpaka mahali hapa? Karibu.
Kwa kweli niliamini kupitia brochure na maji. Mwanangu alikuwa na hali mbaya. Kwanza nilijua basi nishakata tamaa. Alikuwa hali miezi 2 anaweza asile, asiende chooni, ni mtu wa kulala tu. Siku akipata fahamu anatapika madude ya baharini yanayenuka ambayo hayafai. Ilifika sehemu kwa kweli nilikata tamaa. Akipata fahamu anasema nipeleke msikitini. Na mimi walinifunga ufahamu, nikawa nampeleka huko. Nikimpeleka huko kidogo nafuu. Basi nimeenda, baadaye nikasema hapana. Ngoja tu nirudi kwa Mungu. Nirudi huko kote napotea. Namshukuru Mungu mpaka nilipofika mahali hapa. Kwa kweli namshukuru Mungu. Nilikata tamaa, nilijua mtoto anakufa.
Kanisa mpigie Yesu makofi ya shangwe. Glory to Jesus. Thank you Lord. Basi tunamshukuru Mungu kwamba ameingia kwenye geti lile pale, akaingia kwenye malango haya. Sijui kitu gani ambacho kitaweza kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Leo Yesu anakwenda kumweka huru kabisa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Glory to Jesus. Asante Bwana Yesu. Binti, Mungu akubariki kwa imani uliyoiachilia kwa ndugu zako mpaka akachukua hatua ya kutoka Iringa na kufika mahali hapa.
Amin.
Tunaamini Yesu aliyowaleta salama mahali hapa leo anakwenda kuweka huru moja kwa moja.
Amin.
Utukufu ni kwa Yesu.
Kanisa, mpigie Yesu makofi. Glory to Jesus.
Everything's good. Huo mkono mmoja unafungua kila kitu eh? You're going to stand up and do everything you do. Leo picha kwa Amen. Mapepo yote namwachia leo. Yote naondoka. Kutoka funguliwa wote. Wote.
Mungu anakupenda sawa? Mungu anakupenda eh? Na unampenda Yesu? Unampenda eh? Haya, uko huru kuanzia leo in Jesus name. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Your life will never be the same. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. I decree you are free and free in the mighty name of Jesus.